Kabla ya miaka 90, sayansi ilikuwa ikitumika katika masuala kama matibabu, dawa na maeneo kama hayo. Hivyo mahakama hazikuwa na uwanja mpana wa kutetea shahidi zinazohusu sampo za kibiolojia kama vile uwepo wa nywele au alama mwilini mwa binadamu. Lakini haya yote yalikuja kubadilika baada ya sayansi kuanza kutumika katika kutoa ushahidi mahakamani, na sayansi hii iliitwa forensic science, ambayo kiuhalisia ilikuwa ni matumizi ya sayansi katika kesi za jinai ili kuweza kutambua muhusika halisi wa matukio na kumweka hatiani. Baada ya kupita kesi kubwa sana zilizotikisa vyombo vya habari, mwaka 1990 kunatokea kesi nzito sana ambayo inapeleka watu jela kwa kifungo cha maisha na mwingine kuuawa, na ushahidi pekee uliotumika ni alama za meno yao katika miili ya wahanga. Lakini watu hao wanatoka gerezani baada ya kugundulika walionewa. Je, sayansi ilikosea? Nini kilitokea? Tafadhali tazama mpaka mwisho. Hii ni Kesi Nzito, episodi ya kwanza, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 1990, majira alfajiri, familia Smith kutoka Mississippi nchini Marekani wanagundua Courtney ambaye ni binti yao wa miaka 3 hayupo ndani ya chumba alichokuwa amelala yeye na dada yake Ashley ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 5. Jambo hili linawashtua sana, kwani hakuna sehemu yoyote ya nyumba iliyovunjwa wala kubomolewa. Kila mtu alijiuliza ni wapi alipo binti huyu na ni wapi alitokea. Hivyo wakaanza kumtafuta hapa na pale ili kujiridhisha kuwa hayupo maeneo hayo. Wakamtafuta usiku mzima bila ya mafanikio. Siku ya pili, wakati wakiendelea kumtafuta binti huyo, wanakutana na jambo ambalo hakuna aliyetegemea lingefanyika. Mwili wa Courtney unapatikana katika bwawa, huku wataalamu wakisema kuwa mwili wa binti huyo una alama zinazoashiria kuwa binti huyo aliteswa na kuingiliwa kinguvu, lakini pia kulikuwa na alama za meno mwilini mwake, maana yake aling'atwa na huyo mtu aliyemfanyia vitendo hivyo. Ilikuwa haingii akilini binti wa miaka 3 kuuawa namna hiyo. Polisi wa eneo hilo wakachachamaa na kuanza kufanya uchunguzi kujua nani amehusika, na mpaka wakati huo walikuwa na mtu mmoja tu anayeweza kuwa shahidi, si mwingine bali ni dada wa marehemu Courtney aliyeitwa Ashley, ambaye naye alikuwa na umri wa miaka 5. Na kama umezingatia vizuri, nimekueleza kuwa huyu ndiye aliyekuwa amelala na Courtney usiku ambao Courtney aliibiwa. Umri wa Ashley haukuwazuia polisi kupata wasaa wa kujua mawili matatu, kwani waliamini kwa kuwa watoto hao walilala pamoja, kuna uwezekano mkubwa sana Ashley kuwa na kumbukumbu ya tukio au ikiwezekana kuwaelezea ni nani aliyemchukua mdogo wake. Hivyo wakamtafuta mtu aliyeitwa Uncle Banki. Uncle Banki alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha watoto ambacho alikuwa akiwachorea michoro ya wanyama pamoja na kuwachekesha, lakini pia alikuwa akitumika na mahakama za Mississippi katika kuchora picha za mahakamani, na jambo lililofanya wamchague yeye na kumpa kazi ya kumhoji Ashley ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuwahoji watoto. Pia watoto walikuwa wakimpenda kutokana na kile alichokuwa kikifanya katika kipindi chake cha luninga. Baada ya Uncle Banki kumhoji Ashley kwa kutumia michoro na ucheshi wa watoto, Ashley binti wa miaka 5 alisema mtu aliyemchukua dada yake anaitwa Chevon na mtu huyo alikuwa na hereni sikioni. Hii ilikuwa ni hatua kubwa sana katika uchunguzi, hivyo polisi wakaanza kumtafuta mtu anaitwa Chevon. Baada ya msako mkali, walikuja kujua kuwa hakuna mtu anayeitwa hivyo maeneo hayo, isipokuwa kuna DJ mmoja maarufu eneo hilo anaitwa Levon. Hivyo naye akaingia katika orodha ya watu ambao polisi walizani wanaweza kuwa wahusika. Hivyo Levon na wanaume wengine 11 wakapigwa picha zao na picha hizo zikawekwa mbele ya mtoto Ashley, ambaye moja kwa moja akamnyoshea kidole Levon Brooks kuwa ndiye aliyemchukua dada yake Courtney. Hakukuwa na mjadala tena. Levon Brooks akashitakiwa kwa ubakaji na mauaji ya binti wa miaka 3 Courtney. Hivyo kesi ikaanza, na wakati wote huo Levon alikuwa akiapa mara kwa mara kuwa hahusiki na lolote, na Levon alithibitisha kuwa wakati tukio hilo linatokea, yeye alikuwa klabu akifanya kazi yake ya kupiga mziki kama DJ, lakini mshtaki wake anayewakilisha serikali Alidai kuwa Levon alifanya mauaji baada ya kutoka kazini. Lakini pia kulikuwa na hoja nyingine iliyowapa nguvu washtaki wa Levon. Ilikuja julikana kuwa Levon alikuwa ni mpenzi wa zamani wa mama mtoto Courtney, hivyo ikaonekana kama tukio hilo lina muunganiko wa moja kwa moja na Levon. Na kama nilivyokueleza kuwa kulikuwa na alama za meno kwenye mwili wa mtoto huyo, na Daktari Stephen Hine ambaye aliuchunguza mwili huo alidai kuwa alama hizo ni za meno ya binadamu. Na hapo ndipo akaja mtu mwingine anaitwa Dr. Michael West ambaye alikuwa mtaalamu wa masuala ya ushahidi kutumia meno uliofahamika kama forensic dermatology. Daktari huyu hakuwa mwepesi, alikuwa amesoma vyuo mbalimbali na kufuzu, bila kusahau alikuwa na uzoefu mkubwa sana, hivyo kila neno alilolisema mahakamani, mahakama iliamini. Daktari huyu alikuwa na uwezo mkubwa sana. Alikuwa anaweza kuita kundi la watu na kuwaambia waingie katika chumba na mmoja wa watu hao amng'ate huku yeye amefungwa kitambaa machoni, na baada ya muda atajifanyia uchunguzi na kujua ni nani aliyemng'ata. Daktari huyu aliaminika sana, hivyo alipoyachunguza meno hayo na kuyapima meno ya Levon, moja kwa moja alisema ni hakika bila shaka Levon Brooks ndiye aliyemng'ata mtoto Courtney. Kauli hiyo tu moja ilimfanya Levon ahukumiwe kifungo cha maisha. Wengine wakalia, wengine wakajipongeza kuwa muuaji amefungwa. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1992, na hapo ndipo Levon Brooks akaingia jela kifungo cha maisha. Mambo yalionekana kama yako shwari, lakini mwaka huo wa 1992 kunatokea tukio jingine ambalo linaanza kuleta miguno kwa watu, kwani mtoto mwingine wa kike wa miaka 3 aitwaye Christine Jackson anauawa kwa kubakwa na kuteswa kisha kutupwa kwenye maji. Lakini zaidi anakutwa na alama za kung'atwa kama ilivyokuwa kwenye kesi ya Courtney. Watu wanatambua moja kwa moja kuwa mauaji haya ni kama yale ya kwanza, hivyo kuna uwezekano kuwa Levon alionewa. Kama ilivyo katika kesi ya Levon, watu wale wale waliochunguza kesi hiyo, ikiwemo mtaalamu wa meno Dr. Michael West, anafanya uchunguzi wa meno ya mtu aliyeitwa Kenneth Brewer, ambaye pia ni boyfriend wa mama wa mtoto Christina Jackson aliyeuawa. Baada ya kupima meno ya mtu huyo na kuangalia alama katika mwili wa Christina Jackson, bila wasiwasi wowote, Michael West mtaalam anatumia kauli ile ile, ni hakika bila shaka Kenneth Brewer ndiye aliyemng'ata Christina Jackson. Na moja kwa moja Kenneth anahukumiwa kifo, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1995. Lakini turudi nyuma kidogo. Kuna taasisi moja ilianzishwa inayoitwa Innocent Project ambayo walikuwa wakipokea barua kutoka kwa wafungwa ambao wanaamini walifungwa vifungo vikubwa kimakosa au walionewa, na taasisi hii walikuwa wanaanza kufuatilia kesi hizo ili kuweza kujua kama mtu huyo alionewa na kama alionewa aweze kutoka gerezani. Hivyo walipopata barua kutoka kwa Levon kuhusu kesi yake ya kubaka pamoja na kumuua mtoto wa miaka 3, iliwagusa mioyo yao. Hivyo wakaanza uchunguzi, huku kukiwa na mashaka mengi sana, huku pointi ya kwanza ikilenga juu ya udhaifu wa ushahidi uliotumika, yaani kupima meno ya Levon pamoja na alama za kung'atwa zilizo katika mwili wa Courtney. Lakini pia kulikuwa na mashaka katika utendaji wa Dr. Michael West, ambaye ndiye aliyekuwa akipima watu meno, ambaye alikuwa akitumia utaalamu wake katika kutoa ushahidi uliowafunga watu mahakamani. Hivyo taasisi hiyo ikaanza uchunguzi. Baada ya uchunguzi kwa muda mrefu bila mafanikio, mwaka 2007 uchunguzi wa taasisi hiyo ukawafanya wampate mtu aliyefahamika kwa jina la Justin Johnson, ambaye alikuwa na historia za kuwapiga wanawake pamoja na ukatili wa kijinsia, na alikuwa ameshapelekwa polisi mara kadhaa kutokana na makosa hayo. Na kwa bahati nzuri, wakati huo sayansi ya DNA, yaani kupima vinasaba, ilikuwa imeanza kutumika katika kubaini mhusika wa tukio na ilikuwa inakubalika kupelekwa mahakamani. Hivyo baada ya kuchunguza sampo za manii zilizokutwa sehemu za siri za mtoto Courtney, walikuta vinasaba vyake haviendani na vya Levon Brooks, badala yake viliendana na vya bwana Justin Jackson. Hivyo mwaka 2008 mtu huyo akakamatwa na kukiri kuwa ni kweli alihusika na mauaji ya mtoto Courtney. Na si hayo tu, bali pia alikiri kumuua mtoto Christina Jackson.
Na hii ilimaanisha kuwa sayansi ya meno iliyotumika kuwafunga Levon pamoja na Kenneth ilikuwa na makosa makubwa, na Levon na Kenneth hawahusiki hata kidogo. Hivyo tarehe 5 Februari mwaka 2008 Levon akaachiliwa huru na Kenneth Brewer alikuwa ametoka jela tangu mwaka 2007. Kutokana na kuharibiwa maisha yao baada ya kufungwa kimakosa, wawili hao walilipwa na jimbo la Mississippi kiasi cha dola 500,000 kila mmoja, ambayo ni sawa na bilioni 1.16 kwa shilingi ya Kitanzania. Na Dr. Michael West alipata umaarufu kuwa mtu anayetoa ushahidi wa uongo mahakamani, na baadaye akaanza kuchunguzwa na taasisi ya madaktari wa meno, hivyo akaamua kujiuzuru. Hivyo Levon pamoja na Kenneth wakaendelea kuishi wakiwa huru kabisa na makosa yao yote yakafutwa. Na Levon Brooks alifariki mwaka 2018 kutokana na kansa ya utumbo mpana. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na hii ni Kesi Nzito, episodi ya kwanza. Tukutane tena kwenye episodi zinazofuata.